Wasikilizaji wetu wa Red Pro Media, tunakuja tena, na kabla ya kuanza ni watakieni heri ya Christmas. Licha kwa leo ni tarehe 26, lakini na imani kwamba 25 kwenu ilienda vizuri, na wale ambao bado wanaendelea kupitia changamoto za hapa na pale kutokana na vita ambayo inaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo, ni watakieni pole, lakini ndio hivyo, tupo pamoja, tunaendelea kushirikiana na ndio maana tunapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ukombozi na amani, utulivu, furaha inapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maana vita vinapambana kwenye anga zote, yaani kuna ambao wapo on the ground, wapo kwenye ardhi wanapambana. Ndio hivyo tunaona jeshi letu wazalendo na FARDC wasaliti wetu wa kila wakati, lakini nao pia wapo wanapambana, na sisi pia kwenye media huku tunapambana hivyo hivyo, kwa maana nguvu ya media ni kubwa sana katika ulimwengu wa sasa hivi. Media nyingi sana tunaangalia media za Rwanda zinaendelea kuwadanganya watu kwa kuzungumza kwamba Fizi tombe, Kalemie tombe, Uvira tombe, mpaka unajikaa kuna muda unakaa unasema bana, mbona ninyi mnawini sana kwenye vita kuliko jinsi hata tulivyokuwa tunafikiria. Lakini ndio hivyo, unaweza kuona jinsi gani nguvu ya media inafanya kazi vizuri sana, na ndio kwa maana sisi tumekuwa tukiwasihi sana wasikilizaji wetu wa Red Pro Media. It doesn't matter kama inaweza kapita siku mbili siku tatu hatujawapostieni taarifa. Ni vizuri mnakuja kuconfirm kutoka kwetu, kwa maana sisi tunapopata hizo taarifa pia mara nyingi huwa tunaziverify kwa kina zaidi. Tunapoziverify na tunapokuja kuongea hivi, tunahakikisha kwamba tunaongea ukweli pekee. Ni kabla sijamkaribisha mchambuzi wetu wa siasa ambaye tunaye kwenye njia ya simu, lakini niwaambieni tu wazi kwamba pamoja na kwamba Uvira ilikamatwa mikononi mwa M23, ilituchukua siku nyingi sana kuamini, lakini ilibidi tuje tuongee ukweli. So yanayoendelea saizi, ndugu zetu hawapendi kukubali ukweli nao pia kwamba eti bana vitu vimegeuka. So kama watapata nafasi ya kutusikiliza itakuwa vizuri kwao. Mchambuzi wa kisiasa, mambo vipi ndugu yangu?
Salama ndugu yangu, sijui kama mnaendeleaje.
Sisi tupo safi, tunashukuru kwamba hizi holidays, hizi sikukuu kidogo zinaenda vizuri pasina changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu.
Okay, na sisi tuko sawa, na sisi tuko sawa.
Yes.
So na sisi tunamshukuru Mungu tungaliki wazima na tunakuwa karibu ya kuanza mwaka mpya, ile ni jambo la heri.
Swala la M23 kufika Makobola, na wao kufika kujimilikisha Makobola kwa siku kadhaa mpaka hizi taarifa ambazo tunazo saa hizi za kupigwa kwao. Kwako ulikuwa unalipokeaje kwanza ili swala la kusema kwamba M23 wamefika Makobola? Ulikuwa ni uzembe wa wazalendo au ni nini?
Bo, acha kwanza nifanye details kuhusu hii swali.
Naam.
Napenda niongelee chunga nichika Kifaransa kwa sababu Wakongomani wanapenda Kifaransa. So napenda ni iongelee en detail jinsi kufuatana na malalamiko ya jeshi la Rwanda, kwa sababu mimi always sisemi kama kuna M23.
Yes.
So ukiongelea M23 mi naona pale Rwanda. So cha kwanza Makobola ilikuwa mikono ya wazalendo kipindi wanarudi rudi kutoka pale Uvira. So M23 ikasema no, jinsi tumeshaingia hapa, tukisema seme tubakili tu hapa hapa tu kwenye bandari ya Kalundu, hawa jamaa wanaweza kutoka na pression mingi na tunakia kusambaratishiwa tena hapa Uvira. Il faut tufanye nini? Tufanye avance mwili usiku. Bakakia kujikuta mwili usiku, wakaenda kupigia escale kukopela. Watu wanajua zile maeneo, wanaweza kujua kwenye mimi naongelea.
Naam.
So wakafanya advance, wakakamata Makobola 1, wakakamata Makobola D,
Wakamata kabisa.
Ndio walikamata. Sasa jeshi la Kongo kufuatana na uzembe haiza udhaifu Ya viongozi. Always mimi nasemaka jeshi la Congo kuna udhaifu, unasikia? Ndani ya jeshi la Congo kuna wale wanajiita nini? Wanajiita ni yani pro Kagame, watu wenye Kagame anatumia muda wote.
Yes.
Basi pakaonekana pakakuwa mabadiliko ya vikosi vya wajeshi wa Congo. Wale wenye walikuwa wanatoka katika nani kwenye mapambano kule kwenye zone kwenye plane ya Ruzizi wakatolewa, kukakuja tena kikosi kipya cha Maibu. Unanielewa? Sasa wakati kulikuja kikosi kipya cha Maibu vikaanza kufanya operation na wazalendo, na ambaye anayofanya ile operation sio general, sio kanali yoyote, ni kapitene simple, na tutaki kumtaja jina, unasikia? Ndo wakaongea na wazalendo. Nikiongelea wazalendo wale wenye wanajitambua, kwa sababu hata M23 imetengeneza wazalendo fake na kuna baadhi yao wamekamatwa kamatwa.
Oh.
Unanisikia vizuri? Nakwambia ilikia kufikia tariki 23 na tariki 24 kulipitwa ile wanasema Operation Delta Force D.
Delta Force D.
Unasikia? Yaani walipigwa kitesi mumilima, maji ardhini. Sasa kitu kenye M23 kenye ilikuwa najivunia ile manipulation ya madrone. Unanisikia? Ile manipulation ya madrone ndio walikuwa wanajivunia sana.
Yes.
Na unaona ndugu mtangazaji, katika siasa aidha katika vita, kurudia nyuma ijamaanisha unashindwa.
Yes.
Unasikia? Kurudia nyuma inamaanisha unaenda kujifikiria na kujipanga upya na kujua huyo ana nguvu gani. Na ndio maana unaona hapa hawa wenye wanakuwaka na ndai michezo ya ndondi, yani za box, panakuwaka zile wanasema round.
Yes.
Unanielewa?
Yes.
Zile round zinakupatia we mpambanaji kufikiria jinsi uta approach mwenzi wako.
Baada ya kusoma mchezo, round ya kwanza unaisoma, unaona da, huyu jamaa kumbe anapiga hivi.
Yes. Yes.
Unajikuta japo hata ule kocha wako anakusogelea anakuambia bana, sikiliza, kwa jinsi huyu jamaa anafanya mapambano, tunataka twende hivi twende vile.
Hapa nafasi twende hivi twende hivyo, ya kwa kujua kusoma mchezo vizuri. Unanisikia? Basi wakati wazalendo walirudia nyuma wakaishia mpaka Swima juu, wajamaa walikuwa washafika mpaka kule Mnene, Kashekezi, yani unakuwa unaanza ingia sasa nani zone ya Fizi ndani. Nakwambia walisoma mchezo wakasema no, twende hivi twende hivi. Viongozi mwa za wazalendo wakaambia jinsi nyinyi mnajua milima vizuri, msaidiane na maibu, kwa sababu wale waibu, unanisikia ndugu yangu, ni majeshi ambayo wanakuwa na experience ya vita,
Naam. Yes.
ni majeshi ambayo wanatumika na satellite. Na ndio maana uliona ile wakati pale kwenye Plaine de la Ruzizi akamwambia no, turudie, kwa sababu kuna mitambo yenye ilikuwa inawajulisha no, hapa piko hivi, hata tufanye hivi hatutafaulu. Unanisikia ndugu yangu?
Yes.
Yaani swala la vita inabidi usome mwenzako anakuapproach je, usiingie kama vile underdog.
Naam.
Unasikia? Unapasha kwenda kweli, ni vita, hii ni mchezo wa kiper gani? Unanisikia? Sababu unapasha kujua no, adui wangu anakuya na silaha hii na silaha hii na silaha hii na silaha hii. Unamsoma vizuri. Ushamsoma mwenzako, ndio ile Wafaransa wanasema on connaît la guerre est facile quand tu connais votre adversaire. Unasikia?
Yes.
Unajua vita inakuwa rahisi ni pale ambapo unamjua ni nani ninayepambana naye. Unanielewa vizuri?
Naam.
Nakwambia M23 walikuwa wanatia mitambo yao pale pale mjini Uvira pale kwenye kambi ya MONUSCO.
Na ndo palikuwa ile mitambo yenye ilikuwa inatumika kama jinsi ilikuwa inatumika Bugarama.
Naam.
Manake kuanzia ile mitambo pale jinsi walikuwa wangaliki wanaifunga, inaweza kukontrole anga yote ya Uvira mpaka ti Baraka.
Okay.
Yes, kwa sababu inatumika na radar. Inasoma maji, anajua huyu anakuya hivi, anajua ni ndege nakuya na iko kwenye kilomita ngapi, mujiandae. Lakini wakati waliwapatia ile Kiswahili ya Uvira wanasema vipulizo, nakwambia walishitukia. Mpaka hivi mimi nakwambia walipigwa makobola kama vile watoto wadogo.
Wow.
Unasikia?
Yes.
Walipigwa makobola kama vile watoto wadogo.
Nasikia maiti nyingi sana zimeshikwa pale.
Na mpaka na maiti nyingi ziko kwenye pori, kwa sababu vita ilikuwa inapigania kwenye milima. Ile milima Makobola. Na ambao wanajua ile milima Makobola ni watoto wa pale. Kama huyu kiongozi wa Wazalendo, sitamtaja jina, ni mtoto wa pale Makobola. Unanielewa vizuri?
Kwa anajua majina, anajua maeneo.
Anajua eneo vizuri. Unanielewa? Walikamata mateka. Tena ukiangalia kwa zile mateka wengi wengi, na ndio mimi nasema ole wetu wa Kongomani. Ole wetu wa Kongomani, ole wetu wa Kongomani. Sijui ni kizazi cha modele gani hiki cha sasa.
Yes.
Sababu hivi vitoto vya 2000 vinadanganywa ovyo.
Yaani vinarubuniwa rubuniwa tu.
Unanisikia? Ambao walikamatwa wengi ni wale wenye walikuwa kamata kamata kwenye vile ya Goma. Ndio wakawatia mbele hivi viende vikufe. Majeshi ya Rwanda wakati walikia kuona moto inabadilika, mitambo inakataa, network inakatika, walikimbia. Na mpaka hivi wako Kigongo.
Kigongo.
Unanielewa? Ni kama kilomita 5 na Uvira.
Kigongo.
Na unanielewa?
Yes.
Sasa tuongele hii swala ya zile nini, zile vedete mbili zilizopigwa pale kwenye poro ya Kalundu.
Aha.
Na ndo maana nilikuambia hivi,
Naam.
mashambulizi ya kushtukia ndo watapigwa most of the time.
Yes.
Unanielewa ndugu mtangazaji? Sababu cha kwanza, tule tu vedete tu ndo walikuwa wanatumia kwa kupiga pressure. Unanielewa? Lakini walitulunguza wote.
Yeah.
M23 hivi wanakuwa ni kama mikono iko juu. Mikono iko juu. Na wengi watajisalimisha kwa sababu watakosa kwa kutokea. Uvira isha kuwa encerclé. Uvira iko encerclé.
Imezingirwa.
Unanielewa ndugu yangu mtangazaji?
Nakuelewa sana mchambuzi wangu.
Uvira iko encerclé na vikosi vingi, sitavitaja jina. Unanielewa ndugu?
Yes.
Kwa sababu ile alama ya kulunguza zile boti mbili, aiza zile vedete mbili, inaonesha mwenye alifanya mashambulizi haiko mbali na wewe.
Yuko pale pale anakusoma tu, anakuangalia muda wote.
Unanisikia? Iko pale pale.
Movement zako zote anazisoma.
Na kitu kenye mimi ninataka nitoe onyo kwa watoto wa Uvira, ambaye anajua mimi ni mzaliwa wa Uvira, mimi ni mkongomani wa baba na mama, kokote kwenye adui iko, mko mnatoa, mtoe siri, wako hapa, wako hapa. Tumieni message kwenye ma réseaux sociaux, tumieni ma message, kwa sababu wenyewe walikia na réseaux sociaux, na si ile ile njia ndio tutatumia.
Yes.
Unanisikia? Kwa sababu tulijulishiwa hata pale kaa lako kwenye wako tulijulishiwa. Unanisikia? Na ndio maana nataka kutoa wito watoto wa Uvira mujimobilize kwenye adui wowote atakimbilia. Juu wengi kwa sasa wanaanza ingilia raia na kulomba manguo,
Yes.
ya raia.
Sasa ujiulize, mkombozi anakuwa anakimbilia kulomba manguo, huyo ni mkombozi tena?
Mkombozi poyoyo.
Poyoyo, utopolo. Ndio nilikwambia neno tunakuwa tunawaita wa utopolo.
Media za Rwanda zinasema tena na tena kwamba washikaji wameshafika Kalemi. Yaani Kalemi etombe, Fizi etombe, Baraka etombe, na ile neno etombe imekuwa ni yani ni neno ambayo saizi Wanyarwanda wanaitumia sana. Yaani Rwanda wanaitumia sana kwamba tombe tombe tombe, eh?
So acha kwanza niwasaidia hawa Wanyarwanda. Ndugu zangu Wanyarwanda nawapenda sana. Nawapenda sana ndugu zangu, lakini mumedanganywa vya kutosha.
Yes.
Mumedanganywa vya kutosha. Na sasa mwisho wa bongo ndo tunakuwa tunaangalia ukweli. Unajua Rwanda wanatumia media kuliko kutumia ma-action. Unasikia? Na Rwanda ilikia kugundua katika jeshi la Congo, yani nikisema FARDC, kunakuwa watu ambao wanapitia ndani. Na ndo kile kenye Rais Felix Tshisekedi ameona kumbe madhaifu, kuna baadhi ya wakubwa wameshaka nunuliwa zamani.
Yeah, long time ago.
Unanisikia? Na ndo wako wana,
Na hii vita imewasanua wengi sana. Yaani tumefikia kuwajua wasaliti wengi sana kwenye hii vita.
unanisikia? Sasa ndo maana Rais Tshisekedi hapa soon as possible, kuanzia kwenye kichwa patakuwa remaniement moya kubwa sana. Na ndo maana ilikia kufika kipindi, tukirudia nyuma ndugu mtangazaji,
Naam.
kipindi cha kampeni, Tshisekedi aliweza kusema hivi, Kigali akisubutu tu
Yes.
kufanya hata desordre, tutakuwa tunapigia nani mabomu pale Goma zinatushia mpaka Kigali. Na waza ulisikiaka ile.
Yes.
Sasa kama rais alikuwa kujifunza, ameona jeshi lake gisi iko, na ndio maana alikia kusema wakati nilikamata nchi, unasikia, manake umula wako wa pili, unasikia, akasema kuna wale maclochard, j'ai trouvé des clochards dans l'armée.
Naam.
Manake kuna watu ambao wanaendeshwa. Unanielewa ndugu mtangazaji?
Yes.
Kuna watu wanaendeshwa na nini? Na government ya Rwanda.
Ya Rwanda.
Unanielewa?
Yes.
Na ndio maana viongozi wengi, ukikuwa koloneli uko na tumbu utatolewa, hauna nafasi ndani ya jeshi.
Yaani wewe ni rushwa mwanzo mwisho.
Ukikuwa general uko na tumbu unatolewa, kwa sababu jeshi tunaanza kuanzia miaka 18 mwisho ni 35, kwa sababu mind yako itakuwa, yani akili yako itakuwa ingaliki inafanya kazi vizuri.
Sasa
Ndio.
mimi nataka tu nitoe taarifa kwa watu vijana wa, kwa sababu tunajua nani Rwanda kuna watu wanaochukuliwa wengi sana kuja kupigana vita Congo ni vijana ambao wametoka kwenye makambi ya wakimbizi ambao wapo kule.
Ndio.
I do understand kwamba system ya maisha ni magumu kiasi kwamba option pekee ambayo wanaume wengi sana wanaona kwamba labda watafanya kwa ajili ya kutegemeza familia zao ni ya kwenda kuingia jeshini, kwa sababu kule ndio wanaambiwa kwamba watapata chochote kile cha kutegemeza familia. Lakini nataka tu niwaambieni kwamba media za Rwanda zinawadanganyeni sana pale zinapowaambieni kwamba kuna ushindi mwingi ambao unapatikana Congo. Yaani zinawadanganyeni sana kwa sababu waliseni kweli kwamba vijana wengi sana wanakufa. I understand, ukinisikiliza hivi unaweza ukachukulia kwamba ni propaganda na nakwambia propaganda kwa sababu uogope. Lakini hii sauti sio ya propaganda. Hii sauti ni ya kuambia ukweli kwamba vijana wengi sana wanakufa kwenye ardhi ya Congo. Kwa hiyo kama ungekuwa na option nyingine ya kutokujiunga jeshini, kwa sababu najua bado saizi si kwamba eti bana mnalazimishwa kuingia jeshini, ni mnajikuta kwamba mnaingia jeshini kutokana na kwamba mnaahidiwa kwamba wanawake kule mtapata kidogo maisha ambayo ina nafuu. Na ni kweli ndio jinsi inavyokuwa kwamba mkiingia jeshini mnakuwa mnapata japo hata pesa ambayo mtategemeza familia. Na kusema kweli familia labda inakuwa inafurahia kwa sababu wanapata japo hata kiamsha kinywa, wanapata japo hata mkate wa kila siku. Lakini huo mkate wa kila siku maisha yako unakuwa unayafupisha hata zaidi wewe kama vile baba. Maanake utakapotumwa kwenye ardhi ya Congo, kupona kwako ni chance ndogo sana. Wengi sana wanakufa kwa sababu ya mziki uliopo kule, ni mziki mzito sana.
Ndio.
Wakongomani wana hasira na utawala wa Kagame na hawapo tayari kuacha Kagame anarubuni watu vile vile eti kwamba bana ndo ajipatie kila anachokitaka. Kwa hiyo lile mnalofikiria ambalo mmekuwa mkiambiwa kwamba wazalendo wameshawishiwa na Felix Tshisekedi sio kweli. Wazalendo wanafanya kwa hiari yao kutokana na hasira walionayo ya kusema kwamba hawapo tayari tena kumwacha Mnyarwanda anakuja kuwatawala. Yaani ile miaka 30 ambayo wameendelea kusumbuliwa sumbuliwa na Mnyarwanda, wamesema enough is enough. Baba, hii ni ujumbe ambao nilitaka tu nipeleke.
Mwisho mara bo, na mimi ningeongezea kidogo kwa ile ujumbe ambacho nachokiongea ni kweli 100%, kwa sababu nilishawahi kuongea, hata nina rafiki yangu mmoja yuko pale kambini Mauganda kule, so amesha kuniambia kitu kama hicho, kufuatana na maisha magumu, watu wanakuwa wanaingia kwenye dili yenye wangeweza kuingia hako.
Yes. Naam.
Unajua, na mimi ningitoa ushauri ndugu zangu ambao mnaotolewa makambini kule, mnakia kufia vitu ambavyo amjui. Sababu cha kwanza, rais wa Rwanda ana maslahi yake binafsi katika hii vita ambayo inayopigana Kongo, na ndio maana ningependa niambie Wanyarwanda, usione unapendeza na kumbe ni nguo ya kudefa. Unanielewa? Nikiwa na maana gani? Usione Kigali wanajenga hii, wanajenga hii, ni vitu vya damu ya Wakongomani.
Yes.
Unanielewa? Kwa sababu utajiri wa Rwanda tunaujua. Ambaye anajua utajiri wa Rwanda katika kipindi hiki tuko tunafanya, atie comment wana produce nini kenye dunia inaangalia, isipokuwa vitu ambavyo vyako wanaiba Mkongo ndo inaenda kufanya nini? Inaenda kujenga. Manake vitu ambavyo unapie ndo vinanufaisha nini Rwanda. Unasikia?
Na nataka niwaambie kwamba mpaka leo hii mimi nakulaga pilipili inayotoka Rwanda. Yaani ile kabanga, ile pilipili ya kabanga. Naikulaga kwa sababu sinaga shida nayo.
Achana nayo, achana nayo hii. Mimi nimepigaka marufuku chochote chochote cha kutoka Rwanda, mimi napiga marufuku.
Unapiga marufuku.
Yaani na mimi nimepiga sanction. Unasikia? Bo, unajua sitakudanganya ndugu yangu,
Naam.
ndugu zetu wamedanganywa. Unasikia? La majorité de la population ya Rwanda ni Bahutu.
Yes.
Unanielewa? Ndo majority. Lakini angalia gisi majorité inaongozwa na minorité. Always nikiongelea hii matopic wanasema mimi niko mbaguzi.
Kuna jamaa fulani hivi nilikuwa nimeongea naye,
Ndio.
nikawa na kwa sababu linasemekana kwamba Marekani imekusanya ma opposant au opposition ya nani ya Kagame, wapinzani wake, yes, imewakusanya kwa sababu ya kwamba nao pia wajipange wawe na nguvu kwa kutokana na kwamba utawala hautakiwi tu uwe utawala mmoja, na Marekani inakuwa malengo yake ina malengo yake always, you know, hawa washikaji waga na malengo yao, lakini kwenye ule upinzani wameweka kwamba wamechanga, kuna Wahutu na Watusi ambao wamechangwa mle, ila kwa muhula huu kwenye wao wapinzani wale tena hawa sio eti ni FDLR, ni wapinzani, unajua ni wapinzani wa Kagame ambao nao pia wanachukia mambo ya FDLR.
Wapinzani. Ndio. Bo. Ndio. Ndio. Ndio.
Sio kwamba eti bana ni FDLR, You know?
Bo, ukiangalia vizuri ndugu mtangazaji,
Sasa ngoja nimalizie kitu alafu ndio usikie jinsi nilivyokuwa nataka kusema.
Ndio.
Imewachanganya, alafu imewachanga manake kwamba wao wana nguvu, lakini wakasema kwamba kiongozi saizi anatakiwa kuwe Muhutu. Muhutu anatakiwa awe kiongozi. Sasa kuna jamaa langu hivi akaja kusema kwamba eti yaani akawa amecheka akasema bana, hiyo kitu haiwezekani. Yaani swala la Muhutu kutawala Rwanda ni kama kuingiza nguruwe katika msikiti na Waislamu wanasali. Yaani hiyo ni haramu. Nikamwambia
Maanake ni kama vile unaenda churuza bangi pembeni ya kituo cha polisi.
Ehe, ni kama unaenda kuchuruza bangi karibu na kituo cha polisi. Mimi nikamwambia bro, hivi unaelewa unachokisema? Akasema yes, naelewa ninachokisema kwamba maana haiwezekani Muhutu kutawala Rwanda. Nikawa nimesema na hicho ndo tatizo ambayo mara nyingi, yani hicho ndo tatizo, watu wamekaa kimya, mnahisi kwamba wamekuwa mazoba, wamekuwa mapumbavu fulani, wamekuwa vijuju. Vijuju, ndio vijuju.
Ndio.
Yani wamekuwa ni mapumbavu kuona wanatawaliwa na nani na Kagame, basi mnapita mnaona kwa wanawake yeye ndo ameweza. Na hii ndio kitu ambacho nimekuja kukiangalia nikasema wow, kweli dunia haina haki. Unajua sipendi mauaji ambayo yalitokea, right? Sipendi mauaji ambayo yalitokea Rwanda. Sijawahi kuipenda hata siku moja.
Ndio.
Lakini bado kuna sababu ya kutaka kujua sababu kubwa ilikuwa ni nini. Yaani sababu kubwa ya hayo mauaji yalikuwa ni nini? Kwa sababu haiwezekani sehemu ambapo kuna majority ni Wahutu, right?
Bro,
Minority ni Watusi, alafu ninyi wadogo ndio muonekane mna haki kuliko hao wengi, right? Hao wengi hawana haki. Kwa sababu kama wao walikuwa shida yao kwamba bwana wake Muhutu nani Mtusi asitawale. Na ndio maana tumefanya genocide.
Ndio.
Alafu leo Mtusi tena ndio bado anaendelea kuwa mtawala. Kwa hiyo wao si wanaweka kichwani kwamba okay, so tulichokikataa lakini bado kimeendelea kutokea kile kile.
Ndio.
Oh, okay. Na baada ya pale huyu mtu ameshatutawala zaidi ya miaka 30 na bado tena nani Mtusi ameshatutawala zaidi ya miaka 30 na bado tena wanapanga kwamba wanawake mwingine atakaye kuja kutawala pale ni Mtusi yule yule. Yaani hakuna ule usawa. Na bado useme kwamba eti bana wewe ndio umeleta amani katika Rwanda. Bro, ongea na wewe baba.
Ndio.
Ongea na wewe.
Bo, mimi nawaza unachokiongea ni ukweli, ni ukweli wa kutosha, na ndio maana ningependa hata kama tunaweza kupanga ingine mada tuyaongelee pale, unanisikia?
Naam. Yeah.
Kwa sababu ukiangalia siasa za Rwanda sio za kidemokrasia, unanielewa?
Yeah. Ni siasa mbaya mbaya sana za ukandamizaji.
So, ni kama vile siasa za kikomunisti, unanielewa?
Yes.
Ndo siasa zinazotumika pale Rwanda. Na tukiangalia sio Watusi wengi wanafurahia ambacho ndugu yao anachokifanya, unanielewa? Sio Watusi wote wanafurahia ambacho Kagame anachokifanya. Ukiangalia palikuwa huyu wakina Kayumba Nyamwasa, unasikia, wamekimbia, unasikia, wamekimbia madaraka, yani wamekimbia government ambayo inayoongoza kwa sasa, unanielewa?
Na yule Kayumba, huyo Kayumba ni Mtusi ni Muhutu?
Acha Kayumba ni Mtusi, unasikia?
Okay, amekimbia. Na nimesikia kwenye upinzani kwamba sasa hizi kuna Watusi, kuna Wahutu, wote wameungana.
Ndio. So tukiangalia kama nani, unajua Kagame hii miaka 30 yote ya utawala wake alikuwa anawekeza kwenye jeshi, unanielewa?
Yes.
Alikuwa anawekeza kwenye jeshi, na ndo ukiangalia katika jeshi nyingi la Rwanda yani wale wana vyeo wengi ni kama vile kabila lake, unanielewa?
Ni Watusi.
Ndiyo, ni kama vile kabila lake. Na ukiangalia wale wenye wajeshi wa kumsururu ni hao wengine kabila la Wahutu, unanielewa vizuri?
Kuna baadhi wanasema eti anachanga, eti amechanga, anachanga changa.
Sasa bo sio vile. Uangalie vizuri bro, sisi tunafuatilia siasa vizuri, unanisikia? Sasa ndo wanakia kuangalia, wanapenda no ile ile siasa inayotumika Rwanda itumike na Congo vile vile, Unasikia?
Mkoshi. Yaani mkoshi.
Unasikia? Sasa wenyewe wanashindwa kujua Kongo wako 122 million. Rwanda mimi nawaza kama wakikuwa wengi wanaweza fika 20 million. Unasikia? Ndo Wanyarwanda wote wale, wakiwemo Watusi ndani, wakiwemo Wahutu.
Ni 14 milioni baba.
Unasikia?
22 kwanza 22 umewapatia nani namba kubwa.
Unasikia? Ni 14 million.
Yaani namba yao ni milioni 14.7. Alafu Congo, let me just say Congo.
Unanisikia sasa?
Maanake teknolojia.
Kongo tunapasha kwamba 110 million hivi kama sikosei.
Yes.
Unasikia? 110 million. Tukikamata kabila la Wanyamulenge hawafiki hata 1 million.
Milioni 114. Yaani milioni 14, alafu 14 ndo 14 milioni ndo watu wa Rwanda. Lakini sisi ni milioni 114.
Unasikia? 114. Maana yake
Hata hiyo wanasema ni zaidi ya milioni 114.
unasikia? Sasa unasikia sasa tukiangalia ile zaidi yenye tuko, uangalie jinsi wako wanataka watu manipulate. Unanisikia?
South Kivu wenyewe ina watu, South Kivu ina milioni 8.15, alafu North Kivu ina milioni 1.8.
Na ndio maana unanisikia?
Manake yani Kivu yenyewe ina zaidi ya milioni 10 ya watu. Kivu tu hiyo.
Unanisikia? Sasa tukienda vizuri ndugu yangu, unasikia? Hawa watu wanapenda ile siasa inayotumika Rwanda ndio kikutumike Kongo. Na ndio maana uliangaliaka vizuri kipindi cha Joseph Kabila aliwezaka kupromoti watu yani majenero wa kabila yake wengi.
Yes.
Unanisikia? Nikiongelea Watusi. Unasikia? Sasa tukisema tuangalie wenzetu Wanyamulenge, Swandiza wanajiita Wanyamulenge, hawafiki hata 1 million, uvye 2 million.
Na I can see kwamba nguvu ya Kabila imehusika namna gani kuiteteresha sana hii vita kwa saizi, kwa sababu majenerali wengi ambao aliwawekaweka na ndio hao wasaliti ambao mpaka leo hii inaendelea kuonekana kwamba jeshi la Kongo liko infiltrate. Yani jeshi la Kongo lina wasaliti wengi kwa sababu ya ile ile chomeka chomeka ambayo Joseph Kabila alikuwa anaifanya huku akiwa anajua bana hawa watu watakuja kutusaidia huko mbele huko.
Ndio. Ndio. Unasikia? Na ndio maana kitu kenye wamefanya, yani kuanzia Baraka, Makalemi, wale wajeshi wakubwa wakubwa wote wataondolewa. Nasikia na wamepana nini? Wamepana agizo. Unanisikia? Pakikuwa kolonele yoyote, aiza jenerali yoyote, nawaambia mrudie nyuma mumpige masasi.
Oh.
Ndio. Na kitu ndio sheria imetoka nje.
Ndo sheria saizi imetoka.
Na wale wote wanaowakamatwa, wale wakina nani, kwa heri, wala hawataonekana tena kwenye uso wa dunia. Unanielewa?
Ni wasaliti wabaya sana wale, yani wale ndio wametufanya sisi tukose usingizi huku. Tumejikuta tumechanganyikiwa, kujikuta Uvira imekamatwa, mpaka nimefanya kipindi cha ya kuambia wa ya kutumba kwamba basi tu waachane na hii vita kwa sababu ya hali yani inaendelea kuonyesha tumaini letu limepotezwa. Yani wametuchanganya kweli kichwa. Wao ndio walitufanya mpaka
Hakuna gisi wanaweza acha kupiganisha. Hata wa ya kutumba wanaweza acha kupiganisha, kutazuka kingine kizazi tu.
Of course, yes.
Unanielewa vizuri?
Sawa.
Na
Naam.
kitu kingine, wasubirie tu katika hii operation inaitwa Delta Force D, itatoa majibu pale mbele.
Yes. Itatoa majibu. Tunaendelea kusubiria kwa sababu mwisho siku
Yes. Ndio maana
ukikaa na baadhi ya vijana unasikia wanakuambia kwamba
ningependa hiki kipindi chetu kiitwe Operation Delta Force D.
Operation Delta Force 2.
Yes.
Sasa ipo hivi,
Yes. Ndio.
Kuna baadhi ya vijana ambao wanasema kwamba Twirwaneho wana nguvu sana. Yaani Twirwaneho ukiwachezea wale washikaji wale ni moto wa kuotea mbali sana. Yaani wazalendo wanawaogopa Twirwaneho sana. Na endapo tu kwa mfano eti labda leo ikitokea Twirwaneho wanaachwa na wazalendo. Wazalendo kila mtu atatafuta njia yake.
Bo naweza nika
Baba usiongee kwa propaganda, Kubali ukweli kwamba bana wazalendo hamna nguvu kwa mbele ya Twirwaneho.
Nisikilize vizuri ndugu yangu.
Na kusikiliza mchambuzi wangu. Twende nalo baba.
Bo silikuwa siagusia mambo ya swala ya Twirwaneho. Na ndio maana mimi nasema hivi, wa ndugu zetu swandiza Banyamulenge, mko mnajidanganya bure. Unanielewa vizuri?
Yes.
Wale wa Twirwaneho wamefanya miaka ngapi pale? Tujiulize, wamefanya miaka ngapi pale?
Naam.
Wanashindwa hata kusema seme oh, tulishuka tukakamata Baraka, tulishuka tukakamata nini? Unasikia? Ndio maana mimi nitaka kuambia usitegemee mwanadamu, sababu msaada wa mwanadamu una mwisho. Msaada ya Kagame ina mwisho kuwenyewe pale. Unanisikia? Na ile msaada ikikatika, tutajuaka kama wala jamaa walikuwa wanatoa risasi wapi. Unasikia? Si mpaka ilifikia kipindi wanafanya manifestation kule Mlenge. Aseme oh, jeshi la Burundi nini na nini na nini. Wagaliki wataifanya zaidi.
Na wao wanaogopa wakipigwa kidogo wanaanza kuzungumzia eti oh, mnatufanyia massacre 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 massacre.
Na ndio maana Unasikia? Na ndio maana niko nasema hivi, Wanyamulenge wanaoona mbele waambiwa ndugu zetu, waambiwa ndugu zao, mwisho wetu unafikia pabaya, kwa sababu watakosa ni Rwanda, watakosa ni Congo.
Alafu unajua ndugu yangu mchambuzi wa siasa,
Ndio.
nimekuwa nikijiuliza vitu fulani nakosa majibu, lakini napata majibu lakini nabakia nashangaa. Yaani tena sikiliza vizuri, nakosa majibu alafu napata majibu na bado tena nabakia nashangaa. Mimi nachokijua au nachokiona nachokielewa ni kwamba miji yote mitatu mikubwa imeshikwa.
Ndio. Ndio.
Mapigano kidogo yaliwahi kuripotiwa, labda yani yaliwahi kuripotiwa ilikuwa ni Goma pekee. Mapigano kidogo yaliyokuwepo ilikuwa ni Goma, lakini baada ya hapo mji ulikamatwa kwa sababu wasaliti walikuwa wengi. Tunda na Uvira mji umekamatwa kwa sababu wasaliti wamekuwa wengi. Na story pia ya Uvira we can see kwamba bana okay, usaliti ulihusika waziwazi sana kukamatisha Uvira.
Bo
Sasa nimekuwa nikiangalia kila inapokuwa kwamba tunaporipotia sasa kwamba bana watu walienda kupigana, unasikia kwamba wanawake walipigwa vibaya mno. Walipigwa vibaya mno. Sasa nakuwaga najiulizaga hivi, hawa wanajionaga wana nguvu, lakini ikibidi swala la ikibidi kwenda kupigana risasi kwa risasi wanapigwa sana. Sasa hii nguvu wanaitoaga wapi? Na wakati wao ili wakamate mji inabidi nini? Watumie rushwa. Rushwa ndio inatumika mamilioni na mamilioni ya pesa. Sasa hii sijai kuelewa ndugu yangu.
Bo
Ndio maana nimekwambia kuna muda nakosa majibu na nikipata majibu nashangaa.
ndo bo, ndugu mtangazaji, naweza nikakuelezea hivi,
Naam.
vita ni biashara.
Yes.
Unasikia? Kuna watu ambao wanafaidikia kwenye vita na kuna watu wanaomba kwenye vita. Wanaoomba ndio wengi kuliko wale wanaofaidika.
Na I can see kwamba kuna watu wengi sana ambao wapo kwenye M23 ambao hawajui hata wako wanapigania nini, lakini ndio hivyo tu wameshaingia.
Unasikia? Unajua, sitakudanganya, baadhi ya hivi vyote vikiisha, kuna watu wataomba hifadhi. Unanielewa? Naweza kufika kwenye swala yako.
Aha.
Baadhi ya hivi vyote kuisha, kuna watu wataomba hifadhi. M23 ilikuwa inategemea nini? Tukipiga kitesi, gouvernement itatuambia no, twende tukae chini.
Kwenye maongezi.
Unasikia? Tukae chini, tuchange kijeshi, unanielewa? Tufanye ile wanasema seme mixage, tufanye nini? Unasikia? Ndo ilikuwa swala yao. Gouvernement nayo kakia kujua hata tukifanya hii mixage ni kama vile kilonda kinapona kwa yulu, lakini ndani kingaliki kibichi.
Bado kinachochomea vile vile.
Unanisikia? Nilikuambia hivi, gouvernement ilikala chini kakia kusema no, wale wote wenye wako kule kushamba ya vita, wale viongozi wote ni vibaraka. Unasikia? Mpaka hivi mimi nakwambia wako wanaambia nani president, chef d'état major adémissionné na chef d'état major adémissionné na baadhi ya mageneral wadémissionné. Unanielewa? Kwa sababu watoto wana moyo wa kupigana, unasikia?
Yes.
Lakini wanaowakosea ni viongozi, manake piko bad nani, yani uongozi wa kijeshi ni mbaya.
Yes.
Unasikia? Wanaoongoza watoto kwenye shamba la vita ni wabaya. Adui wakipigana huko wanapigwa, unasikia bwana? Eh bwana, mbona mnatupiga? Kunatokea nini? Kunatokea nini? Unasikia? Hapo hapo ghafla unasikia, oh, turudie kwanza nyuma kama jinsi vyenye ule Chivira alifanya.
Ceasefire. Ceasefire.
Unasikia? No, hapana, tuachane kwa na ceasefire. Anaambia oh, turudie kwanza nyuma. Unaona vyenye ule Chivira alifanya? Watoto walikuwa washaingia mpaka Kamanyola, akawaambia bo, murudie nyuma, kuna majeshi kunatoka Kinshasa yenye itaingia pale.
Ujinga kweli naposikia hivyo.
Unanielewa? Unanielewa? Sasa na watu kama hao hawakuwa na stahili kuonekana kwenye ulimwengu huu, kwa sababu hiyo ni nini? Ni kizazi cha Kaini.
Yule jamaa ndo anaitwaje yule? Maanake watu wanatakiwa wamfahamu yule.
Nani huyu Chivire?
Chivire.
Unanisikia?
Chivire anatakiwa atafutwe. Ikibidi achapwe fimbo sana.
Ameshakamatwa.
Oh, okay.
Ameshakamatwa, usubirie tu siku yake ya kusambishwa.
Asante.
Unanisikia?
Walivyomkamata wamefanya vizuri.
Yaani sitakudanganya, kwenye jeshi la Kongo kulikuwa uhuni, uhuni wa hatari. Unasikia? Kuna watu wamepewa ni majenerali lakini hajui hata kuandika.
Sikia huko.
Kuna mtu ameitwa ni jenerali hajui hata kusema hata neno limoja kwenye Kifaransa.
Ile kuru ambayo ulisemaga tia ya ambao wanafundishwaga shuleni ni kuru gani tena ulisema?
Wanaita SM, Education Civique et Morale.
Education civique et morale. Ile ni kuru ambayo, na this is why kuna ndugu yangu fulani aliye kupita kwenye media pia, naye pia akawa ameungana na wewe kwenye ile hoja yako kwamba sasa yeye aliongea katika mfumo mwingine kwamba kwenye jeshi haitakiwi watu wawe wanafika pale ambao hawakufika hata 4e des humanités, at least 4e des humanités, yani darasa la kidato cha 4, kwa sababu at least wakuwa wameisoma ile education civique et morale hivi kwamba wajue wapende nchi.
Unanisikia? Unanisikia?
Na ni tuweke msisitizo pia kwamba hapa ya kuiomba serikali ya Congo iongeze point kwenye education civique et morale.
Unasikia? Bo, serikali ya Kongo, unasikia ndugu mtangazaji, haya yote yakiisha watie critère. Unanielewa? Ukikuwa yani wana jeshi letu likikuwa formé na badiplômés, unanielewa? Badiplômés, mimi nakuelezea tutakuwa na jeshi mwa nzuri sana.
Yes.
Ni kama vile Marekani hawezi kuingia mkijeshi na yamaliza high school, kwa sababu sutakuwa na ile nani maturité ya kujua,
At least unatakiwa ujue kusoma na kuandika.
unanisikia?
Haujui kusoma na kuandika tena ufanya nini jeshini?
Lakini wanakuambia kama huyu colonel, huyu général Yave ajui hata Kiingereza, ajui hata Kifaransa, ajui hata kuandika, général mzima,
Sikia huko. Sikia huko lugha ya taifa. Sikia huko lugha ya taifa. Mtu mzima ajui kuandika. General kabisa wa nchi.
unanisikia?
So crazy.
Ndio maana mimi nakwambia bamingi kama balikuwa pale walikia kuangalia no, aba level yao ya masomo ni kidogo, tunaweza kuwaendesha.
Toa wote. Yani toa wote.
Unasikia? Kwa sababu mtu akukia kucorrompre akikushindia niveau ya masomo atakuendesha. Unanielewa? Atakuendesha. Unasikia? Wewe hauoni kenye kiko nyuma ya ile pesa, wewe tu unaona pesa. Unanielewa? Na ndio maana kwenye jeshi la Kongo linabidi waifanzie autopsie. Unajua maana autopsie? Yani operation ya maiti. Bajue hii maiti ilikufa na nini, bajue hii jeshi la Kongo lilikufa na nini. Unanisikia? Na kama Tshisekedi alifikia kuwaita ile jina akukosea, kwa sababu unaona jeshi linakufa.
Yaani mzee, tulikuwa tumeisha na mbali, lakini akili moja tu ikaniambia ngoja nirudie kwenye hichi kitu niangalie, kwa sababu kilikuwa kimeshaenda, nilikuwa tushakipita.
Ndio.
Nimeuliza AI iniambie Population ya Tutsi Rwanda na population ya Wahutu Rwanda, bana, ni vitu vya kuumiza sana, ni vitu vya yani inaumiza, inashangaza, yani ni masikitiko.
Ndio.
Eti Tutsi population wako between 9 and 15%.
Ndio hiyo.
9 and 15%.
Wako 15, wako 15%.
Lakini okay, yani wanasema tu kwamba bwana, kwa kifupi wao wanaweza kuwa 14%, yani inaanzia ku 9 and 15%, yani kwenye asilimia 9 kwa asilimia 15 ya watu wa Rwanda ndo Watusi, eh?
Ndio.
Lakini ikasema tu kwa kifupi ni kwamba ni asilimia 14.
Ndio.
Unaelewa? Lakini Wahutu, right, ni asilimia 85.
9, 85.
85%, 85%. Alafu kuko wengine wanaitwa Watwa, Twa.
Watwa Ndo ni kama vile ce sont des pygmées.
Watwa. Ehe, ni asilimia 1.
Unasikia?
Unaelewa? Alafu ayayayayayaya, yaani huyu jamaa langu ambaye alisema kwamba eti bana Muhutu kutawala Rwanda ni kama kuweka nguruwe katika dini la Waislamu wakiwa wanasali.
Ni kama kwenda kuuzisha bangi kwenye kituo cha polisi.
Huyu jamaa ajua alichokisema aisee. Yaani ajua alichokisema.
Ni ile ndugu mtangazaji,
I see.
wanajua hivi, unasikia? Hawa jamaa ukikamata madaraka, sie kurudia tena hapo itakamata muda. Unasikia? Ni kama vile unasikia Burundi. Burundi hata wafanye sijui kama wanaweza kuwapatia tena ile nafasi. Ndio maana unaona Neva iko nguvu sana. Na waza watangaze wamesikia. Unasikia? Wamesikia kuhusu Operation Delta Force 2 na wamesikia divers ambayo tumeongelea hapa.
Bane, mimi nafikiria ambacho tumeshakiongea kwa sababu ya muda wetu,
Ndio. Ndio. Ndio.
tunachokijua mimi ni kwamba mpaka saizi bado moto unaendelea kuwa mkali maeneo ya Uvira, na mamidia nyingine pia zimetoa in details, lakini sisi tumeona twende kwenye hii direction hivi kwamba tuguse deep kwa sababu I don't know, some people wanapenda kufuatilia hizi taarifa za Congo kwenye media ipi, ila kwa wote ambao wanafuatilia hizi taarifa za Congo kwenye media za Rwanda wanatakiwa tu wajue kwamba wanadanganywa kila siku, kwa sababu saizi wao wanaaminishwa kwamba eti vita vimeshafika mpaka Kalemi na Kalemi saizi wame baba unanisikia?
Ndio.
Yani wao wanaaminisha kwamba vita vimeshafika Kalemi nini. So kwa hiyo ni tufungashe tu mada yetu kwa kuambia kwamba bana hichi kitu ni sio kweli.
Cha unajua sita kudanganya. Tulisemaka lengo la kipindi chetu ni kuelimisha Wakongomani na kuwafungula macho.
Yes.
Ndo lengo la kipindi chetu. Unasikia? Ukuwe Mnyamulenge, ukuwe nani, sie tuko hapa kwa kufungua macho. Ndio lengo letu.
Yes.
Unasikia? Kwa sababu tunapenda tukue na generation ambayo itaona mbele. Generation itawaza Muafrika ni nini. Generation itafanya huyu ni mtu mweusi. Generation haitakuwa huyu ni mtu hauza mtusi. Unanielewa? Ndo lengo la kipindi chetu. Red Pro Media inawaletea ni vipindi vyenye viko sahihi na uchambuzi wenye wa ukweli, wenye huko wa kupengama pengama. Sisi hatuko hapa kusema seme kwa sababu hii ni kabila fulani, tunaongelea ukweli. Na kitu kenilitaka kutoa wito kwa watu wa Uvira, uweni makini sana, iweni makini na mnapoona kwenye adui, kwa sababu jeshi la Rwanda ndo ile M23.
Yes.
Hakuna M23 ndugu zetu, msidanganywe, msidanganywe, hakuna M23. Wale mnaowaona wanaozagazaga pale, ile ni biskuiti, Unanisikia? Wanaoenda kwenye mstari wa mbele ni jeshi la Rwanda na jeshi la Uganda. Unanisikia ndugu mtangazaji?
Na kusikiliza vizuri sana baba.
Na kitu kingine wajue, Uvira tayari imeshazingirwa. Kwa Kifaransa wanasema ishakuwa encerclée. Unanisikia? Ilishakuwa encerclée.
Yes.
Unanisikia? Muda wowote kitawaka. Muda wowote kitawaka. Makobola na Uvira ni quelques kilomètres. Unaweza kutoka pale Uvira Busubui. Unanisikia?
Yes.
Saa moja. Unaweza kutoka pale Uvira saa moja. Saa ile utakuwa ushakuwa Makobola ile saa tatu. Maanake kwa mwanajeshi anaweza kutoka pale Makobola tuseme saa vile saa moja, saa mbili ashakuwa Uvira. Kwa sababu wanajeshi wanatembea mbio mbio.
Kabisa.
Unanisikia?
Yes.
So ndo hicho.
Sawa ndugu yangu, mimi nikutakie mchana mwema na tutaendelea kufuatilia kile kinachoendelea. Na imani kwamba msikilizaji wetu amepata uhalisia na ukweli wa hii vita hivi, kwamba asiendelee kurubuniwa na wale ambao wanaendelea kumuonesha kwamba bana M23 ndio jeshi lenye nguvu ambalo linafanya kila muujiza huko, na wakati wao wanaendelea kupigwa kila kunapokucha. Tuna ripoti zote kuhusiana na mauaji ambayo yanaendelea pale ya wanajeshi wa Rwanda wanavyozidi kuuawa, lakini ndio hivyo, wao wanaona kwamba naam.
Ulisikia ndugu mtangazaji?
Yes.
Kuna hiki nilitaka kuongeza. Busubui kwa kupita pita kwangu kwenye marisechi zangu nikakutana na hizi taarifa zinasema jeshi la Rwanda swandiza M23 wamejiondoa Makobola kwa hiari yao.
Yes.
Sijui kama ulikuwa ushapata kile.
Oh.
Unasikia?
Kwa hiari yao.
Ase wamejiondoa pale kwa hiari yao. Sasa kwa hiari yako mtu anaweza kukufa?
Kwa hiari.
Aisha, kwa hiari yako wale mateka walikamatwa walitokea wapi? Unanisikia? Eti Kongo inageuka nini? Ceasefire. Unanielewa? Kitu kenye ningisema mbele ya kuaga kuambia ndugu zangu, hakuna M23. Hakuna M23, ni Rwanda ambayo ndo tuko tunakabiliana nao. Na uwezo yao tumeshaifilisisha.
Yes.
Unanisikia? Uwezo yao tumeshaifilisisha, na wasubirie tu muda si mchache watasikia vitu. Asante sana.
Nikutakie jioni njema baba, tutakutana katika kipindi kinachofuatia.
Ndio, asante sana na tunashukuru sana.
Yes. Wasikilizaji wetu, kama vile jinsi mmesikia ni mchambuzi wetu wa siasa ambaye tulikuwa naye kwa njia ya simu na ameongea vile ambavyo ameviongea ambavyo ni muhimu sana wewe kuvifuatilia na kuvijua. Kuna watu ambao wanahisi kwamba hapa tunafanya ni propaganda tu. Well, take wherever you wanna take it. Just ichukue jinsi unavyoweza kuichukua. Lakini tunachokifanya ni kwamba tunaelewa kwamba hii ndio taarifa sahihi ambayo ungetakiwa kujua kuhusiana na Kongo yako unayoipenda, Kongo yako ambayo umeshakata matumaini nayo. Ni kweli kwamba shida za Rwanda hatutaki sana kuzigusa kwa sababu sisi sio Wanyarwanda na is not our problem, lakini nasikitika sana kwa sababu hivi vitu viko connected sana. Hivi vitu viko connected. Katika makala iliyopita tulikutana na baba wa taifa akawa ametuambia jinsi gani kwamba wa Nyarwanda nani wa Nyamrenge, wa Machuru, watu wa Rutshuru kule, wa Nyaminembwe walivyowahi kurubuniwa na Kagame baada ya wao kwenda kusimamisha utawala pale Rwanda, wakafikiri kwamba labda ndio hivyo nao pia sasa wanapewa nchi, lakini baadaye wakawaambia hapana, nendeni mkapiganie Kongo, Kongo ndio nchini kwenu. Kwa hiyo sisi tutakachokifanya ni kwamba tutakuja kuwasaidieni hivi kwamba mshike Kongo nao pia. Wamekuwa na ideology kwamba bana wao they belong to be leaders in Congo, na ni wale wale tu Watusi ndio wanajiona kwamba wana wao ndio wanatakiwa tu kuwa watawala. Yani ni yale yale ambayo nimekuwa nikisema kwamba ni hizo mindset ambazo zimekuwepo za kuhisi za wao kujiaminisha kwamba bana wao ndo watawala wazuri, wao ndo wanajua kutawala. Lakini I can see kwamba huu ujinga huu I'm sure Wanyarwanda wameuvumilia vya kutosha, lakini itafika muda watasema enough is enough. Enough is enough. Kwa sababu walilolishwa kuanzia kipindi cha mzungu ni wao kuambiwa kwamba eti bana Watusi ndo watu wa juu wenye thamani, alafu ninyi Wahutu ni watu wa chini. Na ndio ikakuwa hivyo kwamba Wahutu ndo walikuwa wakulima, Watusi walikuwa wafugaji wa ng'ombe. Unasikia hichi kitu? Ikafika muda wakakasirika na hicho kitu kwamba bwana ninyi ndio mnataka kujifanya kwamba mko juu yetu, mnataka kututawala. Wakapigana. Wakapigana, genocide ikafika, baba baba baba, wakauana. Baada wao kuuana, aliye wini kwenye hiyo vita sio Muhutu. Aliye wini kwenye hiyo vita alikuwa Mtusi, kwa sababu tena Mtusi akaendelea kuwatawala. Unaelewa? Akaendelea nini? Kuwatawala. Kwa kuendelea kuwatawala hawa mpaka leo anaendelea kuwatawala, alafu anaendelea kuweka yani aendelee kuonesha kwamba bwana yeye ndio mtawala bora pekee ambaye anatakiwa kutawala, kiasi kwamba hata akikufa leo anataka kwamba bana mtawala atakayefuatia pale aendelee kuwa Mtusi, na kuonesha kwamba bana Wahutu hawataki kuwa watawala kabisa, kwa maana wao hawana uwezo wa kutawala. Watusi wengi wale ambao ni 85% hawana uwezo wa kuitawala nchi ya Rwanda. Yaani hawana uwezo wa kuitawala nchi yao. Tukisema maana majority, maana yake Watusi, Wahutu ndo wenye nchi. Wahutu ndo wenye nchi. Kwa sababu hutoniambia bana wao ambao ni asilimia 85 eti wao ndo watakuwa eti bana sio wenye nchi. Na mwenye nchi ni yule ambaye anaitawala nchi. Unaelewa? Yaani mwenye nchi ni yule ambaye anaitawala nchi. So ninyi Watusi munataka kuonesha kwamba wanawake Wahutu sio watu wanaotakiwa kutawala. I say, shida zenu nimesema vile vile tu kwamba wanawake shida zenu tuwaachieni ninyi, lakini msije kuzileta Kongo. Yaani hatutaki, ndio maana tumekuwa tukipiganisha sana kwamba hii haya mindset ya kutaka kutuambia kwamba eti bana Mtusi ndio yule yule ambaye anatakuja kututawala sisi, kututawala sisi Kongo. Komeni nyie. Koma. Kama mmepata hiyo chance ya kutawala miaka 18, enough is enough. Kwa maana we all know kwamba Joseph Kabila alikuwa mtu wenu. Hatunashindwa tu kuwa na uhakika wa 100% kwa sababu bado kuna watu ambao wanakubali kwamba alikuwa Mkongomani, licha kuwa wengine wetu wengi sana wanakubali kwamba alikuwa ni Mnyarwanda. So mlitutawala, enough is enough miaka 18 kwa sababu ya zile propaganda zenu, lakini kwa sababu ni ngumu sana kukeep vitu vya giza, ndio kwa maana leo yupo is the guy is out. The guy is out and he will never come back. He is trying his best. Yani jamaa anataka kujaribu hivi kwamba tena arudi kwenye utawala. Lakini naendelea kufurahi sana. Siku hizi huwaga na cheko ya namna hii, cheko ya kumfanya japo hata mtu akisikia hivi kwamba uelewe natuma ujumbe gani. Hatutaki upumbavu na haitatokea tena. Sisi hatuna shida ya kusema nani atawale na nani asitawale, lakini inapofika kwenye point ya kusema bana eti bana hawa tu ndo wanatakiwa kuwa watawala. Yaani ni kama vile Kongo, eti bana wadogo zangu Wabembe, eti bana ingetokea kwamba eti bana ndo wanatakiwa kuwa tu watawala, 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 watawala. Ni lazima italeta fujo. Tugawane. Na hii ndio kitu ambacho I think watu wangetakiwa kulearn hata kwenye haya manchi makubwa ambayo yana maendeleo. Let's say Marekani. Marekani walijua wazi kwamba endapo wangefanya upumbavu wa kusema eti bana Democrat, Democrat kila siku ndo wakuwa watawala, shida itapatikana. Au Republican, Republican ndo kila siku wakuwa watawala, shida itapatikana. That what at least licha kuwa bado hawana ule uperfect kama vile tunaweza tuka expect. Kwa maana vipo vyama vingi hapa Marekani lakini bado hawajapata chance ya kuwa watawala, lakini at least waga wanagawana, yani wanagombozana. Leo ni Republican, kesho ni Democrat. Democrat hivi hapa hivi, I'm telling you kuna asilimia kubwa sana kwamba utawala utakaofuatia itakuwa ni Democrat. Yani ndio jinsi ilivyo vile. Wanafanya juu chini, Democrat atakaye, yani utawala utakaofuatia kuwa Democrat. Na baada ya Democrat tena utajikuta utawala utakaofuatia watakuwa Republican, watapiganisha Democrat aingie tena kwenye kiti cha nani, cha urais. Kwa hiyo I wish wa Afrika na sisi pia tungekuwa hivyo. I wish Rwanda wangejifunza hicho kitu. Kwa maana Rwanda anapenda sana kutaka kufanya strategy za Marekani. I wish angewapatia wale walio wengi nao pia chance hivi kwamba watawale. Ndio tuone kweli kwamba Rwanda imekuwa ni nchi ya amani, kwamba baada ya genocide Vitu vimekuwa sawa kwamba bana, oh yeah, Muhutu anaweza katawale, Mtusi anaweza katawale, lakini hizi mindset za kusema kwamba eti bana utaendelea kuweka amani kwa kuendelea kumweka Mtusi pale, my brother, haujafix chochote kile. Yani bado, na ndio inaendelea kuonyesha kwamba mwanadamu kweli hana uwezo wa kutawala njia zake. Yani Biblia ni kitabu kweli cha Yehova Mungu aisee. Kwa maana ukiangalia matukio ya mwanadamu pamoja na hekima anayokuwa nayo, kwa maana Kagame anaitwa mzee, mzee, sijui nini, lakini ukiangalia vyote anavyofanya ndipo unapokuja kuona kwamba ya mwanadamu ni yule yule tu kabisa. Yani mwanadamu ni yule yule, hajabadilika kwamba eti bana amekuwa hata na nusu ya malaika ndani yake. No, mwanadamu ni yule yule tu, kwa sababu hekima yote ambayo ninge expect kwamba bwana Kagame ungekuwa nayo ni ya kuleta usawa hata japo hata katika nchi yako, Watusi watawale, Wahutu watawale, lakini sivyo hivyo. Kuna wale ambao wanasema kwamba eti bana unachanga, lakini wengine pia wanasema bana okay, unachanga kwa kuwaweka kwenye position za chini chini, lakini zile position ambazo ziko close to you, zile za juu ni Watusi mwanzo mwisho. Well, narudia tena kusema kwamba bana, shida za Rwanda sio shida zangu mimi na hazitakuwa shida zako Mkongomani. Kwa nini shida zako? Lakini as long as jamaa anakuja kuattack katika nchi yetu, ni lazima tumwambie bana okay, achana na ujinga, kwa maana sisi hatutaki ujinga. Si ndio hivyo jamani, eh? Na swala la kuhisi kwamba bana ndio hivyo, Kivu itakuwa Rwanda au Kivu sijui itakuwa nchi, I think hizo ni akili za kuangukia pua ambazo zimeenda. Yani ni jamaa ameangukia pua. Maumivu ya pua ni maumivu sana ambayo yanaumiza sana. Kwa hiyo Wakongomani, endeleeni kuwa na moyo wa kuipenda nchi hivi kwamba tuendelee kutanguliza uzalendo wa kuipenda nchi yetu. Tusikubali kwamba bana adui eti kwa sababu leo anaonekana ana pesa, alafu ndo ukajikuta unauza kila kitu ulichonacho kwa sababu ya pesa ya muda mdogo. Utu ni umuhimu sana. Kukuwa na utu, utu. Utu ni jambo la muhimu sana kulizingatia kuliko kuuzisha utu wako kwa pesa ndogo. Esau aliuzisha utu wake kwa ajili ya mchuzi na ikamuumiza katika maisha ya muda mrefu sana. Kwa hiyo tunapojifunza, tunaposoma Biblia au vitabu vya dini, kuna mifano nyingi sana ambayo inaonyesha jinsi gani kwamba at least tukijifunza, tukiyafuata tutakuwa watu wazuri wa namna gani. Na kila utawala una mwisho. Kila utawala una mwisho. Mwisho wa Kagame ndio umefika. Yaani ataka staki. I can see kwamba the guy is going down. Yani is going down. Basi walikuwepo wangapi? Walikuwepo wangapi wenye nguvu kama yeye? Walikuwepo wangapi ambao walitisha Afrika? Mobutu Sese Seko wa nchi yetu mwenyewe tu alitisha kweli Afrika. Lakini leo hii yuko wapi? Hujasikia kama alizikwa na watu 6? Tena mazishi ya ovyo ovyo sana tu. Le Maréchal Kukungwendo wa Zabanda, wa Zabanga, Mobutu Sese Seko, le Vien Mboka, King, le roi. Nini. Mtu ambaye alikuwa anavaa manguo ya ajabu ajabu sana. Manguo ambayo iko expensive sana. Manguo ya chui, nini? Yaani ukimwona Mobutu anataka umuogope bado amefika tu yani ukisikia Mobutu eti bana atakuja pale, sehemu yote tayari ishaanza kutetemeka. Lakini leo hii yuko wapi? Yuko wapi? Kifula huyu aka kazee kaenda na pepo? Aka Kagame kaenda na pepo? Bana, nisiendelee kukota masaa mengi sana, lakini hiyo ndio kwa kifupi kwa siku ya leo. Endelea kuenjoy. Saa hizi tunaenda mwaka mpya tarehe 1. Tuna good news ambayo tunataka kuifuatilia kuhusiana na Uvira na tuna wait, time will tell. Kwa hiyo ndio ipo hivyo. Endelea kusubscribe Red Pro Media. Tuna Red Pro Media mpya kama vile jinsi mnavyojua, ambayo saa hizi tunaendelea kuwaombeni watu kwamba subscribe Red Pro Media official. Link ipo hapa below kwenye video, na please subscribe kwa sababu ndio hivyo tunataka kuhakikisha kwamba video zinazoendelea tutakazoanza kupost ziko tunaziposti kule. Tunashukuru kwamba sasa tumefikisha subscribers 18. Hatujaposti, ni video moja pekee ambayo tuliposti, lakini I can see subscribers wanaenda slow sana. Sasa hizi wamekuwa 18, tunatamani wafike japo hata 100. Please ungana na sisi. Kwa hiyo asante sana.